Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Askofu Jonathan Kirago Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai, Thika Road, Nairobi. Niko na furaha kuleta neno la Mungu kwetu siku hii ya leo. Nimekuwa nikishiriki nanyi neno linalohusiana na kuishi miaka mingi ya uzima na amani na furaha. Na ninataka kuendelea na ujumbe huo hata siku hii ya leo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu ukaweze kuishi maisha ya furaha, kwa maana Mungu alipenda ya kwamba binadamu asiishi maisha ya huzuni. Na kama vile nilivyosema wakati uliopita ya kwamba kunayo mambo mawili ambayo binadamu huyatamani sana, na jambo la kwanza ni kuishi maisha ya furaha. Jambo la pili ni kuishi miaka mingi yenye amani na furaha. Hilo ndilo tamanio la kila mmoja wetu. Lakini nikasema pia ya kwamba si wote tunaweza kuishi maisha ya furaha, sio wote tunaweza kuishi miaka mingi. Siri iko wapi? Na siri hiyo ndiyo ninaendelea kuleta kwetu siku ya leo. Na siku ya leo tunasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ni ya 3, na tutasoma aya ya kwanza hadi ya 4, na baadaye nitasoma aya ya 7 hadi ya 9. Na neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Aya 7 inasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninavyosema, kunazo siri za kuishi miaka mingi na kuishi maisha ya amani na kuishi maisha ya furaha. Na pointi ambayo ninataka kuleta kwetu siku ya leo, ambayo ni siri kwako, ukiijua itakusaidia sana kuishi maisha ya furaha, ni kuweza kuweka sheria za Mungu na kuweza kulijua neno la Mungu. Kila binadamu anayejua neno la Mungu anajua Mungu, na kila mmoja anayejua Mungu anajua siri za Mungu. Na maisha tunayoishi, siri zake ziko kwa neno la Mungu. Na katika neno la Mungu, Mungu ameelezea kuhusu kila kitu ambacho tunachokihitaji, tunachokijua na tusichokijua. Basi ukipenda na ukitamani kuishi maisha marefu na yenye furaha, unaweza kuchagua kuweka neno la Mungu na kuweza kuweka sheria za Bwana na kuweza kuzishika vizuri. Kunayo faida nyingi sana kwa kuweka sheria za Mungu na neno la Mungu, lakini kwa leo ninataka tu kushiriki faida chache. Faida moja ya kuweka sheria za Bwana ama neno la Mungu na kuweza kulifuatilia ni ya kwamba linaongezea wingi wa siku zako. Kunakuwa na kuongezewa kwa wingi wa siku zako. Unapojua neno la Mungu, utajua siri, utajua ufanye nini siku zako ziongezeke, utajua ufanye nini miaka yako iongezeke. Na mara nyingi watu wasiojua neno la Mungu basi ni kuishi tu wanaishi na hakuna chochote wanachofanya kwa ajili ya furaha ya maisha yao na kwa ajili ya miaka yao kuongezeka. Ninakushauri siku ya leo ukaweze kutafuta kulijua neno la Mungu na kuliweka na kulifuatilia, na wewe tayari ukilifuatilia utajua siri hii, na ukisha kujua siri ya neno la Mungu basi utajua ufanye nini ili ukaweze kuongezewa miaka yako na kuweza kuishi maisha ya furaha. Faida ya pili ya kuweka neno la Mungu na kulifuatilia ni ya kwamba neno la Mungu linaleta kustawi kwa mambo tunayofanya. Kama unataka kustawi kwa kazi ya mikono yako, unataka kustawi kwa biashara, unataka kustawi kwa ofisi, unataka kustawi kwa masomo, ninataka kukushauri siku ya leo, siri ni neno la Mungu. Siri ni kujua Mungu anasema nini. Utakapojua neno la Mungu, utajua njia ya kustawi, kwa sababu ni katika neno la Mungu ambako tumeelezewa njia ya kustawi. Nani anayejua njia ya kustawi isipokuwa ni Mungu? Na kama ni Mungu anayejua njia ya kustawi, basi utaijuaje usipojua neno lake? Basi tafuta neno la Mungu, rafiki yangu. Ukitafuta neno la Mungu ukaweze kuliweka, ukaweze kulifuatilia, na hapo hapo ndipo utajua siri iliyowekwa ya njia itupelekayo kwenye kustawi. Na hivyo utastawi ndugu yangu, utastawi dada yangu, utakapojua neno la Mungu. Kustawi kwa hali zote kumefichwa kwenye neno la Mungu. Basi tafuta siri hii, tafuta neno la Mungu, na wewe na kuhakikishia ya kwamba utastawi. Faida ya tatu ya kuliweka neno la Mungu ni ya kwamba tunapata amani. Ni Mungu peke yake aliye na siri za amani, aliye na njia inayotupeleka kwa amani. Na tutajua njia hiyo kama tutajua neno lake, basi kama tutajua sheria zake. Watu wengi wamekosa amani nyumbani mwao. Watu wengi wamekosa amani kazini mwao. Watu wengi wamekosa amani makanisani mwao. Ninataka niwaambie siri. Siri, tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini, na Mungu anasema nini, na Mungu anafundisha nini kuhusu mambo inayokuhusu. Na utakapojua siri ya neno la Mungu, basi hapo utapata amani. Tumekosa amani kwa sababu hatujajua Mungu anasema nini. Siku ile tutakapojua Mungu anasema nini, hapo ndipo tutapata amani. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba tukaweze pia kuwa watu wa hekima na watu wa upendo na watu walio waaminifu. Ni vizuri kujua kuna mambo ambayo Mungu anapenda sana kuyaona kwa binadamu, na kuna mambo pia binadamu anapenda kuyaona mambo fulani kwa binadamu mwenzake. Na mambo hayo ni mambo hasa mawili. Jambo la kwanza ni upendo. Mungu anapenda upendo sana. Jambo la pili ni uaminifu. Mimi hata nami binafsi ninapenda mtu wa upendo na ninapenda mtu mwaminifu. Hebu nikwambie, mimi sipendangi kukaa na watu wasioaminika, na ninajua hata wewe. Mimi sipendangi kukaa na watu wasio na upendo, kwa maana watanitesa, watanidhurumu. Na Mungu hivyo hivyo, na wewe hivyo hivyo. Hivyo ukipenda kuishi kwa amani na furaha, tafuta kuwa mtu wa upendo hata wewe. Tafuta kuwa mtu wa anayeaminika na mtu ambaye ni mwaminifu. Mtu mwaminifu atafurahia maisha.
Mtu wa upendo atafurahia maisha. Ninapenda niguzie kidogo kuhusu upendo ni nini kwetu, na tunaweza kuona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni 12. Wakorintho wa kwanza, sio 12, pole, 13. Wakorintho wa kwanza sura yake ni 13, na tutasoma aya ya 4 hadi ya 8. Na neno la Mungu linasema hivi: upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kama wewe unapenda kufurahia maisha na kuishi siku za furaha, lazima uwe mtu wa upendo. Na upendo umeelezewa kwetu. Basi upendo ni nini? Jambo moja ambalo naweza kupata kwa upendo ni uvumilivu. Mtu ambaye hawezi kuvumilia wengine hana upendo. Upendo hufadhili. Upendo hufadhili watu wengine. Upendo huhurumia. Upendo husaidia. Upendo hauna kibali, hauna kiburi. Upendo hauna kujitakia mambo peke yake. Upendo unatakia hata watu wengine mema. Kuna watu ambao wanatafuta kujitakia mambo tu, wao tu, kila wakati ni wao, kila wakati ni mimi, yeye akule, yeye ashibe, yeye avae, yeye akae vizuri, na hata kama mwingine anaumia, yeye hajali. Ninapenda kutoa mfano wa mtu mmoja ambaye alishikwa na shida fulani na akawa kwa elimu ya uzushi, na hivyo imani yake ikaharibika. Na wakiwa na mke wake kwa nyumba, akawa na tabia ya kujifikiria yeye peke yake, ijapokuwa alizingizia ya kwamba ni roho anamwambia, ambayo mimi najua ni uongo. Hakuna roho wa Mungu anaweza kumwambia vile alikuwa anasema, kwa sababu alikuwa anasema, anaambia mke wake, Mungu amesema unipikie mayai nikule na wewe usikule. Na mke wake kwa ule ujinga anapika mayai anampea, na yeye hakukula. Baadaye anamwambia Mungu amesema unishemshie maziwa mimi nikunywe, wewe usikunywe. Na yeye anamshemshia maziwa anakunywa, na yeye asikunywe. Huyu kweli ni Mungu? Baadaye anamwambia Mungu anasema unichinjie kuku, mimi nikule kuku na wewe usikule. Mpaka yule mama akaendelea kukonda, akakonda. Ndugu zake wakaanza kushangaa ni nini, ndiposa wakachunguza, wakajua kumbe kumekuwa mambo ambayo haijulikani kwao, na ni ya kwamba mke huyu dada yao amekuwa akitunza bwana yake, kumfanyia mazuri na mema, na yeye hakujua, na hivyo akaumia na akateseka sana. Upendo haufanyi mambo kama hayo. Pia upendo unasema hauchoki, na upendo haukwishi nguvu. Upendo unasimama. Mungu akusaidie uwe na nguvu na usimame imara kwa jina la Kristo Yesu. Hebu niombe pamoja na wewe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ukaweze kusaidia msikilizaji wangu akaweze kuliweka neno lako na ili apate faida ambayo iko kwa neno lako. Pia akaweze kuwa na upendo na akaweze kuwa mtu anayeaminika na watu wote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba. Amen.